Asante Mungu kwa sababu mimi si kama yule yule hana kichwa mzuri, mimi ni kukosa, nimekosa kufanya kazi. Haleluya. Wakati huyu alipokuwa anahuzunika, wa nini Mungu ulituma niruke kichwa? Wa nini Mungu unanipitishia haya? Akaona mwingine ambaye alikuwa anavuka barabara akagongwa na gari, akawa na huzuni, lakini akasema ya kwamba Bwana ni asante kwa sababu mimi ni akili imeruka, sisikii uchungu. Huyu ambaye amegongwa na gari anahuzunika, anaumia. Akasema asante Mungu. Kwa hivyo hata wewe jioni ya leo nakutangazia ya kwamba haijalishi ni ya gani unapitia, jua kuna Mungu mbinguni ambaye anakuangalia, ambaye anakutuza. Haijalishi hali yako, haijalishi yale maisha unapitia, jua kuna Mungu mbinguni katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Yule ambaye amegongwa na gari, wakati alipokuwa akilia akihuzunika, akachukuliwa akapelekwa hospitali, akawa anauliza Mungu, kwa nini umekubali nigongwe na gari? Wakati alipokuwa akiingia kwa hospitali, akakutana na mwingine ambaye amebebwa na machela, kwa sababu maisha yake yamemalizika hapa duniani.
Amen.
Akaambia Mungu, asanti Baba, kwa sababu mimi si kama yule, nitatibiwa na nitapona. Huyu amekufa, amemaliza kazi yake.
Amen. Amen.
Akaambia Bwana ni asante. Hata wewe nataka kukuambia, ambia Bwana ni asante kwa kila hali ambayo unapitia, kwa sababu kesho yako ni mzuri kuliko leo.
Amen.
Nataka kuleta mchungaji wangu John aweze kumwombea mnenaji ambaye atatunenea jioni ya leo, na tukimaliza tunarudi kwa kigosho katika jina la Yesu. Karibu sana mchungaji.
Amen. Tuchapie Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Basi imefika ni wakati mwingine wa neno la Bwana, na hatuna budi lingine, kwa sababu neno ndilo mwanzo na ndilo ambalo linakamilisha mambo ya mwanadamu.
Yeah. Yeah. Amen.
Hapo mwanzo palikuwa na neno, nalo neno lilikuwa na Mungu.
Yes.
Kwa hivyo wakati ambapo neno linaachiliwa, sio kama mchungaji anapohubiri, lakini ni Mungu mwenyewe anajiwakilisha, kwa sababu maandiko yake yanasema ya kwamba yeye bado amebakisha mabaki ambao watasimama katika pengo katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yeah. Hey. Yeah. Hey. Hey. Amen. Name of Jesus.
Kwa hivyo siku ya leo tumebarikiwa, tuko na mchungaji wetu ambaye ataleta neno la Bwana, ambaye atakuja kunena juu ya Mungu, ambaye amechaguliwa na Mungu, na ili ya kwamba akasimame katika pengo.
Hey. Yeah. Amen. Amen.
Si yeye amejichagua, ni Mungu tu ameweka maneno ndani ya kichwa chake, ndani ya kinywa chake, na ili ya kwamba akawakilisha Yesu. Na ndiposa siku ya leo tunataka tunapoleta neno la Bwana, popote ulipo pale kazini, popote ulipo pale majumbani, popote ulipo pale kwa gari, naomba ya kwamba tuandamane na neno la Bwana, maana hili neno ndilo linaweza kutoa katika hukumu, hili neno ndilo linaweza kuletea wokovu, hili neno ndilo linaweza kuletea kukubadilishia hata maisha yako, hili neno ndilo linaweza badilisha hata watoto wako. Hakuna jambo lingine. Tunaweza sifu sana, tunaweza mwabudu Bwana sana, lakini neno la Bwana ndilo litakalo kubadilisha katika jina la Yesu. Kwa hivyo niamini nami ninapomwombea mchungaji ambaye anakuja kuleta neno la Bwana jioni ya leo katika jina la Yesu. Baba wetu na Mungu wetu, jioni ya leo tunakuinua, tunalitukuza na kulihimidi jina lako, maana wewe ni mfalme wa wafalme.
Yeah, Jesus.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, kama vile Bwana tunavyokufahamu wewe.
Amen.
Ulitujua kabla hata tuumbike tumbo za mama zetu Bwana, ndiposa siku ya leo umetufanya Bwana tukafike hapa Bwana.
Yeah. Amen.
Tunapoleta mchungaji wetu anapokuja kunena mausia yako, ninakuomba ya kwamba Mungu wa Israeli, ya kwamba Bwana ukamtumie kama chombo katika jina la Yesu.
Yeah. Amen. Yeah, Jesus. Yeah. The name of Jesus.
Wacha wengi wakakombolewe, wacha wengi wakainuliwe, wacha wafungwa wakafunguliwe, wale ambao wamewekwa katika minyororo ya shida katika hili neno wakaweze kufunguliwa katika jina la Yesu.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. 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 Name of Jesus.
Wale ambao wamekufa moyo, wale ambao wametupa matumaini, kupitia hili neno wakainuliwe tena katika jina la Yesu.
Yeah. Amen. Amen. Yeah. Name of Jesus.
Tunapompokea mchungaji tunasema ni asante Bwana, unatupenda.
Amen.
Na ni katika jina la Baba, la Mwana, la Mtakatifu tunaomba na kuamini.
Amen. Amen.
Basi kabla nilete mchungaji, sio vile ambavyo tulivyokuwa siku ile nyingine.
Wengine wameenda katika shughuli za kikanisa, lakini siku ya leo tumetumwa hapa tuwakilishe kanisa, lakini nawahakikishia siku ya kesho tutakuwa wengi zaidi katika jina la Yesu. Kwa hivyo andamana pamoja nasi, usiangalie udogo wetu, usiangalie namba ambayo tumefika hapa, lakini tunatangaza Mungu ambaye ako mbinguni, Mungu ambaye anaweza kutuokoa hata katika mvua hii ambayo inanyesha. Wengi wanahangaika, wanaangamia, lakini Mungu anatuepusha katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka tumlete mchungaji, tumpigie makofi mazuri anapoingia katika jina la Yesu.
Makofi mazuri.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu ni mwema jioni ya leo,
Our God is good this evening
maana ametupa nafasi nyingine.
because He has given us another opportunity.
Hii siyo kawaida, ni Mungu ametenda.
It's not unusual. It is God who has done.
Uhai tulio nayo ni Mungu amefanya tukawa nayo.
The life that we have, it is God who has made us to be.
Kwa hivyo jioni ya leo, watu wa Pondamali, kuna privilege Mungu ametupa tuwe katika hesabu ya Mungu.
This evening, people of Pondamali, there is that privilege that God has given to us so that we can be in the numbers of God.
Hesabu ya Mungu sio hesabu ya mwanadamu,
The numbers of God is not a number of a man.
na kibali cha Mungu sio kibali cha mwanadamu.
The favor of a man, God is not the favor of a man.
Kuna neema Mungu ametupa, kuna neema Mungu amekufikishia.
There is a favor that God has released. There is a favor that God has given.
Kwa hivyo jioni ya leo, wewe unanisikia,
So this evening you are listening me.
ni vyema usikie habari njema.
It is good to listen to this word.
Mungu wetu amekuwa mwema, Mungu wetu amekuwa mkarimu, na ndiposa tuko mahala hapa.
The Lord has been good. The Lord has been faithful. And that's why we are here.
Tuko hapa kwa sababu ya Injili, hatuko hapa kwa sababu ya kugawa chochote.
We are here because of the gospel. We are not here because of sharing anything.
Maana mikutano imekuweko ya kugawa mashamba,
Because meeting are there because of the land.
mikutano imekuweko ya kuweza kukutana,
Meeting are there for gathering.
lakini siku ya leo tuko hapa watu wa Pondamali uweze kusikia mawasia ya Bwana, maana Mungu ako na sababu njema nawe.
But today, we are here, people of Pondamali, so that you can hear the voice of God. Because the Lord has a good plan for you.
Yesu yeye ni mwema.
Because He is God.
Wakati tulipokuwa mahali hapa siku ya Jumamosi na Jumapili, neno lilikuwa linaendelea, tukasikia neno la Bwana ni upanga
When we were here on Saturday and Sunday, the word was going on. We were hearing the word of God is a double sword
ya kwamba unaokata kuwili, na neno la Bwana linaokoa, neno la Bwana ladumisha, na ndiyo neno hilo tumekuletea
that cut both sides. And the word of God saves. The word of God preserves. It is that word that we are bringing today.
jioni ya leo. Tunasema karibia, nipe masikio yako nami nikupe jambo jipya ambalo liko na tumaini, neno ambalo liko na mwelekeo, na ninajua kesho yako itakuwa njema.
We are saying, come closer. Give me your ears, and I'll give you a new good news that has hope, that has direction. And I know tomorrow will be better.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Born again, Christ is my Savior.
Kwa jina Living Water Ebenezer, tuko hapa juu, hapa ndio tunashiriki na ndio tumeleta jambo hili leo jioni kwa sababu ya jambo moja ya kusema Yesu anaweza, Yesu anaokoa, Yesu anadumisha, anaokoa vijana, anaokoa wazee, anaokoa wamama, maana yeye sio kama mwanadamu.
I fellowship with Living Water Ebenezer. We are just here. And that's where we are here today. Because of one thing. Saying the Lord is capable. God saveth. God preserves. He saves young men. He saves young men. He saves mothers. Because he is not like a man.
Hapo mwanzo neno lilikuweko, na Yesu ndiye Mungu ndiye alikuwa neno.
In the beginning there was one. And the Lord was the one, the word of God.
Na ndipo nataka tuingie kitabu cha Mwanzo,
And we are going to start in the book of Genesis.
katika kitabu cha Mwanzo 6
In the book of Genesis, chapter number 6.
kuanzia hapa 13,
Chapter number 1, verse number 16.
tusikie mtu mmoja alikuwa anaitwa Nuhu
We hear one man called Noah.
ambaye aliambiwa na Mungu, dunia imekuwa na uasi, watu wamekuwa wakiniasi.
He was told by God that the Lord, the world is dirty. People are defying the word of God.
Naye Mungu akamuita akamwambia, wakati umefika
And God called him. And he told them that the time has come
uweze wewe nikuokoe pamoja na nyumba yako, maana dunia imekuwa imeasi.
so that I can save you with your house. Because the world has sinned.
Kulikuwa na sababu ya kujenga safina, maana watu walikuwa na kila mtu jambo lake.
There was a reason to create an ark. Because everyone had a reason.
Wengine walisema miti ni mirefu
So people say that there is tall trees.
ya kwamba wewe jenga tu, lakini tutapanda.
You continue to create the
Okoa.
Those trees never saved them.
Wengine wakasema milima ni mirefu,
People say mountains are high.
lakini wakati ulipofika Mungu aliweza kufunika hiyo milima
But when the time came, God covered the mountains.
na akaweza kusema na Nuhu ya kwamba wewe ndiye nitakayeokoa.
He spoke with Noah that I will serve you.
Maandiko inasema katika Mwanzo 6 mstari wa 13,
The Bible says in the book of Genesis, Genesis chapter number 1, verse number 13,
yani Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja
that God told Noah that the end of every body has come,
mbele yangu, kwa sababu wameijaza dunia dhambi,
that in front of you because they have sinned in the world,
basi nitaharibu pamoja na dunia.
that I'm going to destroy the world.
Maandiko yasema ya kwamba wakaambia Nuhu, vile watu wameasi, vile wamekuwa wakifanya madhambi, mimi Mungu niko tayari kuangamiza,
The Bible says they told Noah so that people they have sinned, the way people have been doing things, that I, God, am ready to punish them.
na nitawaangamiza pamoja na dunia.
I will go to punish them together with the world.
Naye Mungu akamwambia Noa, jenga safina, maana wewe nitakuokoa.
And God told Noah, create an ark, because I'm going to save you.
Mstari wa 14 wasema, ujifanyie sasa safina ya miti mtu wa mvije,
Verse number 14, that create an ark for you.
wenye nyumba ndani ya safina,
In that house, in that ark,
ukaifunike ndani nje na rami.
you cover it in and out.
Bwana alimpea masharti ya kujenga safina, maana alijua ikijengwa na mawe
He gave them instruction how to create an ark, because he knew when it created with stones,
misingi yote itabomoka.
all the foundation will be broken.
Akamwambia, tafuta miti na uweze kujenga safina, nje yake uweke rami.
He told them 5 trees and create an ark, and then outside you create an ark.
Naye Noa akaweza kutii, akajenga safina na miti alielezewa ajenge naye.
And Noah obeyed the voice. He created an ark the way God instructed him.
Wakati huu tuko hapa, dunia imegeuka, watu wamegeuka.
The way we are here, the world has turned. People have turned.
Wakati usio safina, ni neno lake Bwana, ni neno lake Bwana linalobadilisha masharti iliyokuwa wakati wa Noa ni kujenga na rami, ili wakati maji itakuwa mengi na gharika iweze kuinuka, ile safina ingeweza kuinuliwa na maji,
This is not the time of ark. It is the word of God. It is the word of God that changes. The instruction that was there is to create with a lamp. Because when the water will be made, when the flood will come, the ark will be laid by the water.
na wale wote ambao hawangekuwa ndani walikuwa wanaangamia.
And those people were not targeted. They were destroyed by the flood.
Na wapendwa, wakati huu, safina ya wakati huu ni neno lake Bwana linalookoa, linalofanya makubwa, linalotenda mazuri katika maisha yako.
And this time, the ark of this time, it is the word of God that saveth, that do great things, that get two things in your life.
Ndiposa tuko mahali hapa ili tukuambie ya kwamba wakati ule ni safina, na Bwana akamwelekeza kwa ile miti atajenga naye na ile vile ataifanya, ili wakati gharika litakuja litaweza kuinukwa
That's why we are here, so that we can tell you that time was enough. God directed Noah the way he will create it, the way he will make it, so that when the flood will come, it will go to float on the water.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Na hapo mstari wa 16 yasema ya kwamba uifanyie safina mwangaza, ukamalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukaifanye juu kiasi cha mkono mmoja.
Verse number 16. It says, you make that fire, that up. You make it up over the one hand.
Bwana anampea masharti ili atajenga hiyo safina.
He gave them instruction so that he can make an ark.
Haikuwa inajengwa vile mwenyewe Noa angetaka,
It is not created by the will of man,
lakini ilijengwa kwa mawazo yake Mungu.
but it was created by the direction of God.
Ndipo nasema wakati huu hatuishi kwa sababu ya neema yetu, hatuishi kwa sababu ya pesa zetu, hatuishi kwa vile hekima iko juu yetu, lakini twaishi kwa sababu ya Bwana, kwa sababu ya hekima ya Bwana.
That's why I'm saying today, we don't live because of our grace. We don't live by our money. We don't live because of our wisdom. But we live because of God. Because of the wisdom of God.
Hata wakati huu watu wanasema ya kwamba hata mambo yakinenwa, hata injili
Even now people are saying, even if people will talk,
Mvua iliweza kuja, na Mungu anasema hata sasa, hata sasa, sikiza neno lake, maana neno la Bwana ndilo litabadilisha, ndilo litageuza, ndilo litafanya makubwa katika jina la Yesu.
But the flood came. The God says, even now, even now, hears the word of God. Because the word of God, it will go to change. It will go to change. It will do great things. In the name of Jesus.
Waliokuwa wakati wa Noa walisema ya kwamba watapanda milima.
Those who were in that time of Noah, they said they shall climb in the mountain.
Hata sasa wenye hekima wanasema sisi tutajijengea nyumba underground, lakini hata huko chini sana macho ya Bwana yanatazama kule ambako kumefichika, macho ya Bwana yanatazama.
Even now, with wisdom we say, we shall create underground. Even in the beneath of the ground, the eyes of God are awake. Everywhere that it is sacred, the eyes of God was there.
Wapendwa, jioni ya leo, watu wa hapa Pondamali, kile kitatuokoa ni kujuana na Bwana, ni kujuana na aliyetuumba.
This evening, brethren, people of Pondamali, whatever will save us, it is to know the word of God. It is to know who created us.
Maana maisha ya mwanadamu ni miaka 70, na ikiwa itaongezeka ni miaka ya shida, ni wakati wa kuwa na shida.
Because the life of a man, it is 70 years, and even going to be added. It is a problem life. It is the time of problem.
Kama serikali na kuajiri baada ya miaka 60 inakwambia enda nyumbani, maana imetumia mawazo yako yote, unaenda kumalizikia nyumbani.
If the government, after 60 years, it will tell you to go home because it has given your choice. You can't be finished later.
Lakini kwa Yesu, lakini kwa Yesu there is no retirement.
But in the kingdom of God, in the kingdom of God, hakuna kwenda nyumbani.
Na ndiposa jioni ya leo tunakwambia njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, maana katika Yesu kuna yote, kuna yote ambayo wewe unahitaji.
In this evening, we are telling you, come to God, come to Jesus, to Jesus. Because in Jesus, there is everything, there is everything that you need.
Kama ni maisha, kwa Yesu maisha ni mazuri.
If there is life, there is good life.
Kama ni fedha, utatafuta ukiwa ndani ya Yesu.
If there is money, you shall look in the kingdom.
Kama ni mambo yako, utayafanya ukiwa ndani ya Yesu.
If it is your things, you shall do it in the Lord.
Njoo kwa Yesu, jitengenezee maisha yako, jitengenezee mienendo yako, tengeneza mambo yako, maana kwa Yesu ni raha.
Come to Jesus. Come to Jesus. Create your ways. Create your things. Because in the kingdom is
Ulimwengu unayumbayumba kama wakati wa Noa.
the world is shaking. In the time of Noah,
Mungu ni kutazama, alitazama akasema, hawa watu wameniasi, hawa watu wameniasi, wamenikasirisha, na vile wamenikasirisha nitawaangamiza pamoja na dunia.
God said, He saw it. People are sin against. People are sin unto me. They have made me to be angry. And the way has been made to be angry. I shall destroy with the world.
Njoo katika Yesu kabla dunia haijaharibika.
Come to Jesus. Before the world has been destroyed.
Dunia inabadilika kila asubuhi, kila mchana.
The world is changing. In the morning, the evening,
Munasoma vile habari ya dunia, vile Israeli inapigana, vile Marekani inapigana.
you hear the world, the way Israel is fighting, the way England is fighting,
Hivyo ndivyo ulimwengu unakaribia kuisha, maana utabiri wote umetabiriwa.
that the way the world is coming to the end. Because every prophecy has come to close.
Na ndiposa jioni ya leo tuko hapa kukutangazia, hata ufanye nini, hata uwe namna gani, hata uwe na hekima gani, miaka ikiisha, nywele nyeupe itakutoka, nywele nyeupe itatoka kwa kichwa.
And that's why this evening, we are here to proclaim, even if you do what, even if you do what, even if you have what wisdom, it will come to the end. You shall have white hairs, but in the kingdom, there is everything.
Lakini kwa Yesu kuna yote ndani ya yote, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Maandiko imesema ya kwamba Noa akajenga safina na akaweza kufanya kadri ya vile Bwana alivyomwambia, na akatekeleza masharti yote.
The Bible says, Noah created an ark, and he did what God instructed, and he drew all the instruction of God.
Na wakati ukafika, na mvua ikaanza, na mvua ikaanza.
And the time came, and the rain started, and the rain started.
Maandiko yasema katika hiyo mvua milima ilikuwa mirefu, watu walipanda, lakini vile walipanda maji ilizidi milima, maji ilizidi milima, maji ilizidi miti iliyokuwa mirefu zaidi.
The Bible says, in that rain, that mountain was tall. The mountain people climbed. The way they climbed, the water overwhelmed. The water overwhelmed. The water overwhelmed the tree. That they were so tall.
Wakaangamia na mawazo yao, wakaangamia na hekima yao, wakaangamia na biashara zao, wakaangamia na familia zao.
They were destroyed with their might. They were destroyed with their might. They were destroyed with their business. They destroyed by the family.
Hapa leo, jioni ya leo, twatangaza habari njema.
Even today, we are destroyed, proclaiming the good news.
Hata kama safina ya wakati Huu masharti ni yako, upende Mungu uweze kuokolewa katika jina la Yesu.
Even if the ark of today have been in your life, love your God so that you can be saved. In the name of Jesus.
Maandiko imesema wakati Noa aliweza kufanya yote, akaingia safina, akaweza kujiokoa na akaweza kuwa wanawe,
The Bible says, when the Lord did everything, he got into the ark and he saved his life. And he did what, and he saved it to the children.
akaokoa mpaka watu wake katika jina la Yesu.
He saved it to the family. In the name of Jesus.
Katika Mwanzo 7
In the book of Genesis chapter number 7,
hapa kuna neno nataka tusikie,
there is a word that I want us to hear.
mstari wa 18, kwa sababu hapa kuna jambo jema uweze kusikia.
Verse number 18. Because there is a good thing. You hear this.
Naye mama Biblia yasema maji yakapanda yakapata nguvu, maji yakapata nguvu, maji hupata nguvu kulingana na mwenye maji.
And the Bible says, and the water climbed in the power. The water had power. The water has power. According to the owner,
Mungu akaipa nguvu.
God gave it the power.
Mstari wa 18, maji yakapata nguvu yakazidi sana juu ya nchi, na ile safina ikaelea juu ya uso wa maji.
The Bible says, the water had power. It comes over the water, and the ark floated.
Yaani safina iliweza kulea juu kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye alikuwa ndani.
The ark floated. Because God himself was it.
Safina ikaenda juu.
The ark floated.
Mstari wa 19 wasema maji yakapata nguvu tena sana juu ya nchi, na milima mirefu yote ikakuwako, yakawa chini ya maji.
Verse number 19. The water gets power over the world, and every mountain become under the water.
Milima iliyokuwa watu wamesema wataweza kupanda, maandiko inatuelezea milima ikawa chini ya maji na kila jambo likakosa kuonekana.
The mountain that people say that they shall climb. Bible says the mountain, and every mountain go down, and everything will not sink.
Mstari wa 20 wasema maji yakapata nguvu tena hata ikafunika milima kiasi ya mikono 15.
Verse number 20. The water had power and overwhelmed the mountain. Over the upper 15, the over mountains.
Milima iliyokuwa mirefu ya wakati ule, watu wakakimbilia, wakapanda juu.
In that time, people ran unto it. They climbed it.
But the Bible says ya kwamba wakaweza kupanda, lakini maji ikazidi, maji ikazidi mpaka ikafunika milima.
But the Bible says they climbed, but over the water overwhelmed, what water overwhelmed, and never covered the mountain.
Hata wakati wapendwa, hata wakati huu neno la Bwana lasema, njooni tusemezane, njooni tusemezane, hata kana kwamba mambo yenu, hata kana kwamba makosa yenu ni nyekundu kama damu, mimi Mungu niko tayari kuwaokoa watu wa Pondamali.
Even now, the Bible says, come we say, come we talk, even if your things, even if your sins, they lie like a crimson, I am ready to save you. People of Pondamali, the word of God is that way.
Injili iko hivyo, shughuli zilikuwa zinaendelea kama kawaida.
Life continues like usual.
Hata wakati huu mambo yanaenda kama kawaida, lakini Mungu akasema ameghadhabika, ameghadhabika, akamaliza ulimwengu, isipokuwa Noa na watu wake, familia na wanyama wale waliingia, hao ndio waliweza kuokolewa.
Even now, things are moving as usual. But the Bible says, and God is anger. He is anger. He finished the world. Only Noah and his family and every creature, they were saved.
Hata wakati huu, hata wakati huu, safina ya wakati huu, safina ya wakati huu, njoo kwa Yesu, tembelea kwa Yesu ukaweze kuokolewa, maana dunia inaangamia, na ukizidi zaidi watu watakusahau.
Even now, even now, the ark of now, the ark of now, come to Jesus, come to Jesus, so that you can be saved. Because the world is perishing. Even if you continue, people will forget you.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Ndio tumeleta injili kukuambia ya kwamba maisha ya ulimwengu, maisha inakuja kupita, raha zinakuja kupita.
We have brought the news just to tell you the life of this world, it is coming to pass. Every happiness is coming to them.
Njoo kwa Yesu msemezane, uwe rafiki wa Yesu, nawe awe baba yako, na ataweza kuandamana na wewe kwa sababu yeye ni Bwana.
Come to Jesus and you talk. Come be friend to Jesus. And he will do a God. And he will walk with you. Because he is God.
Jioni ya leo wapendwa, ambao wanasikia hii sauti, ujue na uelewe ya kwamba watu wa wakati ule wa Noa hata walikuwa kama wa leo.
Even this evening, everyone here is this voice. You just understand that the people of that time, they are like today.
But speak the truth of the matter, walikuwa wakifanya kama kawaida.
Lakini ukweli wa mambo, they were doing as usual.
Mungu aliweza kuondoa na akaleta gharika, na akaweza kuondoa ulimwengu.
God brought a punishment and he moved The world.
pamoja na watu ambao walikuwa naishi.
And those people were living that time.
Kwa hivyo wapendwa ambao wananisikia na wanasikia habari njema ambayo tumeleta, ni kusema ya kwamba njoo kwa Yesu, yeye ndiye anabakisha, yeye ndiye ametosha, anabadilisha maisha yako, yanakuwa mazuri.
Those people were living today. And they are listening this voice. And to say, come to Jesus. He is the one who is saved. He is the one who is enough. He changes. Your life will be better.
Maisha yako haiwezi badilishwa na watu wenu, maisha yako haiwezi badilishwa na familia.
Your life cannot be changed by your people. Your life cannot be changed by your family.
Watu wanaweza kuja na wakuache, watu wenu wanaweza kuja na wafike mwisho.
People will come and leave you. People will come to you and come to them.
Kuna mambo watu wenu hawawezi tenda, lakini wale mambo ambao hawezi tenda, ndio tunakwambia Yesu anaweza.
There are things that people will going not to love. But those people that they cannot do, we are telling you that God is able.
Njoo kwa Yesu, maana Mungu ni mwema, maana Mungu ni mwema, Mungu ni mkarimu, Mungu anakupenda, Mungu anakujali.
Come to Jesus. Because God is God. Because God is God. God is God. God is God. God loves you.
Haijalishi mahali umetoka, haijalishi maisha vile ulivyokuwa, haijalishi kudharauliwa, haijalishi vile ukizunguka, lakini Mungu anakupenda.
It doesn't matter wherever you are. It doesn't matter your life. It doesn't matter your behavior. It doesn't matter how you are called. But God loves you.
Hiyo ndiyo injili ambayo tumeleta, ya kwamba Yesu anakupenda.
That's what we have brought to you. That's God's love.
Ondokea ghadhabu ya Bwana, ondokea ghadhabu ya Bwana, maana dunia imeharibika.
Now we run away from the anger. Run away from the anger of God. Because the world is perishing.
Hiyo unasikia kila mahali, runinga na maredio yakitangaza vile dunia imeharibika, lakini kwa Yesu, kwa Yesu wapendwa, twasema yeye ndiye mwisho, twasema yeye ndiye mwisho.
You are listening everywhere. Everywhere the world. Everywhere the world is done. But to Jesus. To Jesus. He is the end. He is the end.
Anasema ameshikilia mwanzo, akijua mwisho vile itakavyokuwa.
He holds the start. He knows how the end is.
Ndiposa tuko hapa kutangaza ya kwamba hata sisi twajua ya kwamba mwisho umekaribia, mwisho umekaribia.
That's why we are here. To declare that we know that the end is coming. The end is close.
Na vile tunaona leo, ndivyo watu walikuwa wanaelezewa wakati wa Nuhu, njooni tutengeneze safina.
And the way we are hearing, the way people are understand, the time of Noah, come we make an ark.
Wengine wakaleta miti, wengine wakaleta misumari, wengine wakaleta lami, wengine wakaleta kile walichokuwa nacho.
People came and brought her. People brought a nails. They brought something. They brought what they have.
Lakini muda ulipoendelea, walikuja kwa Nuhu wakamwambia, hatuoni, hatuoni kama wakati utafika huyo.
But when the time goes, they came to her. They said they not see. They said the time is not yet.
Lakini na akawapatia mali yao wakaenda.
But Lord told them, God, and the time came.
Na wakati ukafika, Mungu akamwambia ni wakati ni sasa.
He told them it's now.
Noa akaambiwa ni sasa, na ni sasa.
It is now. And now,
Waliokuwa wamechukua mali yao, waliokuwa wameleta misumari wakachukua, waliweza kuangamia, maana walikosa kuamini.
those who take them things, they take their nails. They will destroy because they don't believe.
Amini ndugu yangu, amini dada yangu, wakati ni sasa wa kuweza kuamini ya kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha, Yesu anadumisha.
Do you believe my father? Believe my sister? It is now. It is to believe that God saved it. That God saved it. That God changes. That God changes.
Haijali miaka uliyo nayo, Yesu atakuwa nawe, atatembea nawe, na baada ya maisha haya Bwana atatembea na wewe na utaishi mbinguni raha.
The way we are here, God is with you. He will walk with you. After this life, He will walk with you. And he will live in the heaven.
Wale watu wa Nuhu kama wangesikia, kama wangeelewa ya kwamba muda umefika mwisho, ghadhabu ya Bwana imefika mwisho, wangeweza kuamini, wangeweza kutengeneza safina.
Those people of God, if they hear it, if they understand that the time has come, the one time of God, they could learn, they could make an ark that may know the mind and the
Lakini walijua mawazo yetu na ile milima.